Kama matatizo ya Simba yanahusika tu kwenye benchi la ufundi, tumepata dawa kwa sababu BENCHIKA ni kocha mzuri. Narudia ili muweze kunielewa. Kama matatizo yanayoendelea kwenye klabu ya Simba, matatizo haya yanahusisha tu kwenye masuala ya kiufundi, nadhani matatizo haya yatakuwa yameshapatiwa majawabu kwa sababu BENCHIKA ni kocha mzuri. Ila kama baadhi ya matatizo yanayoendelea kwenye klabu ya Simba ni zaidi ya benchi la ufundi, nikimaanisha kwamba yanahusisha uongozi, BENCHIKA hawezi kutoboa kwa sababu BENCHIKA sio CEO wa Simba, BENCHIKA sio mwenyekiti wa Simba, BENCHIKA sio mwekezaji wa Simba, BENCHIKA ni kocha wa Simba. Kwa hiyo point yangu ya msingi ni kwamba tumempata kocha mkubwa ambaye amekuja kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo kama matatizo yetu ni ya kiufundi, tumeshapata jawabu. Lakini ninavyoona mimi ni kwamba kuna asilimia 50 BENCHIKA anaweza akatusaidia na kuna asilimia 50 BENCHIKA anaweza kafeli. Kivipi? Kwenye masuala ya kiufundi hakuna shida yoyote kwa sababu ya ukubwa aliokuwa nao. Lakini mimi nafahamu baadhi ya matatizo ya Simba hayako tu kwenye benchi la ufundi. Baadhi ya matatizo ya Simba yako ndani ya uongozi mzima wa Simba. Kwa hiyo kama tunataka tufanikishe, basi viongozi waliopo madarakani wajitambue kabisa kwamba wamalize tofauti zao ili BENCHIKA na benchi lake la ufundi kusiwe na shida yoyote. Nitatoa Yap, upo uwezekano.
BENCHIKA anaweza kakwamishwa na haya mambo.
Nitatoa mfano halisi. Juzi ilifanyika vikao vingi sana. Suleiman Matola akaja na kauli kwamba baada ya wachezaji kuongea na viongozi, hajawahi kuona mazoezi ambayo yalikuwa bora na yalikuwa na intensity ya hali ya juu baada ya kile kikao. Maana yake hapo amegundua nini? Kumbe kulikuwa kuna vitu ambavyo viko ndani. Viongozi waliofuata wachezaji wakamaliza kikao, wachezaji wakaenda kufanya mazoezi. Ikawa unaona kabisa kwamba kweli hawa ni wachezaji wa Simba. Hapo utagundua nini? Utagundua tatizo lilikuwa na wachezaji. Tatizo ni kwamba hata viongozi walikuwa wamechangia. Kwa hiyo kama matatizo haya yatakwisha, BENCHIKA ni kocha mzuri, upo uwezekano akapata ushirikiano kutoka kwenye uongozi, akaja kwenye benchi la ufundi na hatimaye kupata mafanikio.
Elbow.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho ina maana kimezoeleka. Watu wanadhani kwamba hata kama akija kocha mpya, hata kama akija kocha mgeni, kikosi ambacho kinatumika kinaweza ikawa ni kile kile. Lakini kwa haraka haraka ukiangalia ni kwamba baadhi ya makocha duniani kote ambao walikabidhiwa timu wakiwa kama makocha wageni, kumekuwa kuna mabadiliko makubwa ya kikosi, hususan pale tu atakapogundua kabisa kwamba kumbe majina makubwa upo uwezekano yakawa yana kiwango kidogo, lakini majina ambayo sio makubwa yakawa na kiwango kizuri. Kwa mimi naamini kabisa kwamba BENCHIKA ipo sahihi, na kitakachompatia mchezaji yote wa Simba kuingia kwenye kikosi sio ukubwa wa jina, sio maarufu, kutokana na kauli ya kocha. Itafika wakati hata angalia kwamba wewe ni professional, hata angalia kabisa kwamba wewe labda ni mchezaji wa kimataifa, ataangalia uwezo wako uwanjani. Kwa mimi naamini kabisa kwamba sasa hivi ni kipindi kabisa cha kina Patrick Kizazi Mwenda waonyeshe uwezo. Wachezaji wote ambao ina maana walikuwa hawaonyeshi uwezo, itakiwa waonyeshe uwezo ili kocha aweze kuwatumia. Yote kwa yote, naamini kabisa kwamba tumepata kocha mkubwa, tumepata kocha ambaye ana matumaini makubwa na Simba na klabu kubwa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wachezaji tu wajitambue kwamba kinachotakiwa ni kuitumikia timu, hatimaye kuweza kupata matokeo yaliyo mazuri.